Kinachozungumzwa hivi sasa na wachambuzi mbalimbali wa soka hapa nchini ni kumlaumu kipa wa Azam FC Ali Ahamada kwa kuruhusu goli la kizembe, goli la Faridi Musa, goli ambalo limeipa Yanga ushindi wa magoli 3-2 na Yanga kuondoka na alama 3 na kupigilia msumari wa moto pale kileleni. Zinakumbukwa pia zimepita siku chache toka alaumiwe kipa wa Namungo Nahimana kwa kuruhusu goli la kizembe, goli la Clement Mzize ambao pia Yanga aliibuka na ushindi, na leo hii analaumiwa kipa wa Azam FC Ali Ahamada. Wote hawa ni makipa kutoka nje ya Tanzania. Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, ameibuka na kusema kwamba katika ligi yetu ya Tanzania hii hakuna kipa bora kama Manula, wote ambao wanatoka nje na wa hapa ndani. Ahmed Ally ameandika hivi: nimetazama ligi ya Tanzania kwa utulivu sana, nimejidhihirisha Aishi Manula amewacha mbali sana makipa wote wanaoshiriki ligi hii. Nimetazama tena kwa umakini zaidi nikagundua asilimia kubwa ya makipa wa kigeni waliopo Tanzania hakuna hata mmoja anayeweza kumpa challenge Manula. Kama ikitokea tunaweka tatu bora ya makipa wa ligi ya Tanzania kwa hivi sasa, namba 1 ni Aishi Manula, namba 2 ni Aishi Manula, namba 3 ni Beno Kakolanya. Hii ni top 3. Wote hawa wanatoka Simba, lakini Aishi Manula amemrudia mara mbili kwa ukubwa wake kwamba hakuna golikipa bora kama Aishi Manula. Sio Djigui Diarra, sio Alhamada wa Azam FC, sio Nahimana wa Namungo na makipa wote wa ligi kuu ya Tanzania ambao wanacheza hapa kwetu Tanzania. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassani Thabiti.